Ninaalika wanawake waliojiandaa kushiriki meza ya Bwana. Na hakikisha unapoondoka kwenye kiti chako, weka vitu vyako vizuri. Ninaalika wanawake waliojiandaa kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana. Kristo akazaliwe kwako ndani ya moyo wako kwa upya. Nisaidie kuweka kitu chako vizuri. Funga mlango. Funga bado mlango. Funga tu mlango, sikwambia ufungue. Funga mlango. Ni utaratibu wa kuingia nyumbani mwa Bwana. Ninakaribisha wanawake mliojiandaa kwa ajili ya ushirika wa meza ya Bwana. Usiondoke kwenye hili wingu. Panga mstari hapo. Endelea kupokea nguvu za Mungu. Usichukulie ibada kama ni ibada ya kawaida. Usichukulie ibada ya ushirika wa meza ya Bwana kama ni tendo la kawaida. Kuna nguvu Mungu ataachilia kwako. Mwanamke uliyejiandaa, namaanisha tena uliyejiandaa kukutana na Bwana. Kama una mgogoro na Mungu usije. Kama hujafanya matengenezo usije. Nataka yule ambaye anasema niko tayari kushiriki mwili na damu, Yesu akazaliwe kwangu kwa upya. Nataka nikwambie kuna mambo makubwa yanaenda kutokea. Kuna mambo makubwa yanaenda kutokea. Praise team, nahitaji mabinti mnene, sihitaji mshangae. Nahitaji mwe rohoni na ninyi. Endelea kuwa katika roho. Acha kuwa kwenye hali ya mazoea. Yes. Shuka na nguvu zako. Shuka na uwepo wako. Na ninyi mliyeshika kikombe, umeshika mkate, umeshika kitu cha thamani sana. Wewe tu kawaida kawaida. Nataka mtu anayejiachilia kwa Bwana. Na wanaume endeleeni kujiachilia mbele za Bwana. Mungu anafanya mambo makubwa kwenye maisha yenu. Mungu atafanya mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yenu. Utapokea mkate, utashiriki. Baada ya kukwambia ushiriki, utapokea hicho kikombe, utashiriki. Alafu Bwana aliyezaliwa atakujilia kwa nguvu nyingi, upate neema ya kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu. Mchungaji Bernardina, omba, mpe mic, uliyeshika mic moja hapo. Sogea karibu mbali na speaker.
Baba, tunakushukuru Yesu kwa sababu ya upendo wako mkuu kwetu. Sante Yesu kwa kujitoa kwa ajili yetu.
Ndio Bwana.
Uliacha enzi, uliacha utukufu mbinguni, ukashuka kwa ajili yetu. Ni kwa sababu ya upendo wako Bwana.
Ndio Bwana.
Angalia wakati huu Mungu, tunapoenda kushiriki mkate huu kama alama ya kukumbuka kufa kwako msalabani. Yesu, ninaomba ukakutane na watu wako, kila atakayeshiriki Bwana ukafanye tendo jipya asubuhi ya leo. Baba, tunajiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Hivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mlapo na kukinywea kikombe changu kwa ukumbusho. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Niombe mzee Mwangaja mshukuru Mungu kuvunja kikombe. Endelea kukaa rohoni.
Mungu mwaminifu, kuonyesha pendo lako mwenyewe kwetu sisi, maana wakati tulipokuwa tuna nguvu, tulipokuwa wenye dhambi, Kristo Yesu ulikufa kwa ajili yetu. Na sasa Baba, tunaenda kushiriki mezani pako kumbukumbu ya utumishi ambao Bwana ulifanya kwa ajili yetu, na kwa kumbusho hili Bwana tunaonyesha jinsi ambavyo tuna upatanisho kati ya wewe na sisi, lakini sisi kwa sisi tuna mapatano. Kikombe hiki basi kibariki, tunapokunywa Bwana, kituletee ukumbusho ambao ulikusudia uwe kwa ajili yetu, tukikushukuru kupitia jina la Yesu, amen.
Amen. Pokea mkate, pokea kikombe. Anzieni mstari wa nyuma kule, wengine waanze mstari wa mbele. Praise team, nahitaji nyimbo zenye nguvu za Mungu. Shikilia kikombe, shikilia mkate. Chukua mkate mmoja, chukua kikombe, shikilia, kaa kwenye uwepo wa Bwana. Endelea kutafakari jinsi Yesu alivyokupenda, akazaliwa kwa ajili yetu, akazaliwa kwa ajili yako. Maanisha abudu, akuletee nguvu, ukamalize mwaka kwa ushindi, ukatende mambo makubwa. Mwambie Bwana, nitendee jambo kwa meza ya Bwana. Mwambie Bwana, nishindie mahali. Wanawake shikeni. Wale wa bibi, wale wa bibi, wale wa bibi, wale wa bibi wawili. Kwa Kiingereza wale wa bibi wamepewa vikombe vyao. Tuendelee praise team. Sababu mkae kimya.
There is power,
Inua mkate huu juu, mwanamke wote na mkate, inua juu uliyekuja mbele. Shiriki katika jina la Yesu na kutendea muujiza katika jina la Yesu. Shiriki kadhalika kikombe hicho, damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, katika jina la Yesu. Beba sote, weka mkono walioko mstari wa kwanza, Benadina mstari wa pili, mhubiri utaweka mstari. Tuendelee. Weka mkono juu ya mwingine, au ukiwekewa mkono pokea hiyo neema. Na usisubiri mwanangu, weke mkono kwanza, nguvu za Mungu tayari zimeshashuka. Usipitwe na hilo wingu, usipitwe na hilo wingu. Bwana ameachilia neema juu ya hiyo mikono. Bwana anaachilia neema juu ya hiyo mikono. Na kama kuna maagano yote yavunjike kwa jina la Yesu. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema ya kutiwa nguvu kwa upya. Pokea neema katika jina la Yesu. Ukiwekwa mkono mshukuru Mungu. Kuna viambaza vimeondoka. Kuna nguvu zimeanguka za giza. Kuna ngome zimevunjika. Ukiwekwa mkono shukuru. Nakusikia sauti mwana praise. Emi. Emi. Thomas Peter na Judith kusanya vikombe. Emi. Sasa ya pili. Press, press, press. Inueni mikono wanawake. Inueni mikono wanawake. Mchungaji Benadina, kama ushabariki watu. Ninajua mnahitaji kutendewa mambo makubwa sana mnapomaliza mwaka huu, na mtamaliza mwaka kwa unyonge, mtamaliza mwaka kwa ushindi, mtapeleka watoto wenu watakwenda kusoma vizuri. Maanisha maana yangu nini? Mungu anafungua milango ya ada, anafungua milango hata ya kodi ya nyumba, anafungua mipango mikubwa kwenye biashara zetu. Wacha mchungaji Benadina kubariki kwa dakika hizi chache.
Baba, ninaachilia neema mpya Bwana, ninaachilia mafunuo mapya, ninaachilia ushindi, ninaachilia kibali Bwana, ninaachilia baraka za rohoni na za mwilini kwa watoto wako katika jina la Yesu. Kafanye mambo mapya kwao, katende mambo mapya kwa ajili ya utukufu wako. Uliyezaliwa leo Amini. Amen.
Rudi kwenye kiti chako, kaendelee kububujika. Wakati tunawakaribisha wanaume, tuko na mkate, tuko na kikombe. Wanaume wanakwenda kushiriki agizo lililotupa tulifanye. Lakini Baba, tunahitaji viwango vingine vya kukutumikia wewe, vya kukupenda wewe katika hali ya uchumi. Kupitia mkate huu na kikombe hiki likawepo badiliko katika jina kuu la Yesu. Amen. Rehema gawa.
Bila damu yake Yesu
Roho Mtakatifu akutane na kila na ugumu.
Roho Mtakatifu mwatamie, Roho Mtakatifu kamshike. Baba, naomba ukawaponye. Baba, naomba uwatenganishe na roho zidanganyazo. Ninaweka kwenye ulinzi wako mwaminifu. Watoto hawa Bwana wakatunzwe na wewe katika jina la Yesu. Amen.
Zaburi ya 92 ni neno jema kumshukuru Mungu na kuliimbia jina lako uliye juu, na kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Jina la Bwana libarikiwe. Nisaidie kuangalia hapa mbele waliyeinama. Tunataka tumshukuru Mungu kama familia ya mchungaji, na ninatamani na nyinyi mtusindikize. Tuna mambo mawili yanayotusababisha tusimame. Tukio la tarehe 14 lilikuwa lengo kubwa ni kumshukuru Mungu, kumpa Mungu tukufu kwa kutusaidia miaka 25 ya ndoa na miaka 20 ya huduma. Lakini pia mlikuwa mnanitia moyo mchungaji wenu kunishika mkono siku ya kumtengeneza mchungaji na familia yake. Jamani, Bwana asifiwe. Nisema ukweli, lile tukio lilienda vizuri sana. Lilienda vizuri sana. Na Mungu alitukuzwa. Mungu alitukuzwa. Na lengo lilikuwa ni kumtukuza Mungu. Niwashukuru wote mliyeshiriki. Jamani, semeni amen. Sasa kuna watu wanasema ukiona vitu vinatokea vizuri kuna watu wamehusika. Ninalishukuru kanisa lote bila upendeleo, wote kwa majukumu mlioyabeba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna wachache hapa nimeona wawakilishe ninyi. Judy na Sara tulimpa jukumu la hapa ndani kwa habari ya msosi. Wapunge mkono. Jamani, tulikula hatukula? Na ukweli na chakula kilibaki. Na bajeti yao ilikuwa ni ndogo sana, lakini waliweza kufanya kwa kadiri Roho alivyowezesha, wakamaliza vizuri jukumu lao. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Na mimi niwaambia, msiangalie mlichopewa, angalieni mlichomtumikia Mungu, Mungu atawabariki. Lakini mtu mwingine pia ni Pasco. Pasco huyu hapa Swai, naye alitumika kwa uaminifu kwenye eneo lake aliyokuwa amepanga. Hata ile na nini bango hapo nyuma ni yeye, na hata tukupata 100 na vitu vingine vingi alijitoa. Alijitoa. Naomba awakilishe na wengine waliofanya kwa Bwana. Rehema Swai yeye tulimpa jukumu mahali fulani ambapo tuliona pia tuna ugeni, ni jambo la hekima tuwapeleke mahali pale wale wageni. Naye tulimpa jukumu lake, alilisimamia kwa uaminifu. Nasema Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mbona Pamela simuoni hapa? Karibu, sijakuita lakini naomba unisamee, njoo hapa. Nimekuweka wa mwisho na mzee kiongozi. Madam Agripina, punga mkono. Yeye naye tulimpa jukumu pale kwa fedha ndogo sana pale Kiluvya, lakini alifanya kwa uaminifu. Ilikuwa ni kuhakikisha pale mahali panapendeza. Jamani, amina. Na nimeita na familia yake hapa. Huyu mama ni wajabu sana.
Ana kauli mbiu yake, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na mimi naomba na wewe uige. Wengine tumeshindwa hata kusema mimi na mke wangu tutamtumikia nani? Lakini Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Madhabahu imependeza haijapendeza? Toa kweli. Huyu mama kwa gharama zake kubwa, kwa muda wake, ameingia jana hapa, sio wameanza jana asubuhi, yani imeandaliwa muda wa kutosha. Lakini masaa niliyomhesabia jana aliingia hapa saa 4, wametoka asubuhi, wametoka saa 4 usiku. Na uzuri na mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuondoka hapa. Na familia yake yote, wewe shika hiki, wewe fanya hivi. Tukiona madhabahu imependeza, maana yake kuna mtu amehusika. Kama huna jambo lote baya, basi piga makofi, sema Yesu asante. Na Mungu atuinulie watu wengi zaidi wa kuwa na macho ya kuona. Kuna ujumbe Roho Mtakatifu juzi jana alinipa, nitakuja kuhubiria siku moja. Wewe una mzigo gani kwenye nyumba ya Bwana? Nitakuja kuhubiria. Lakini pia Shemasi Pamela, sogea. Sasa ninyi wengine naomba mrudi, abaki Kaiwanga, Agripina au watatu. Kwa kweli mzee kiongozi alisimama kama mzee kiongozi kwa nafasi yake. Na mimi namfahamu Kaiwanga, mambo kama yaendi namfahamu, hacheki na mtu. Naomba niseme hata kama alikukwaza uwe na amani. Huyu aliaminiwa na TAG kwa wakati huu asimame kwa nafasi yake. Lakini pia na katibu Pamela alitunza fedha kwa uaminifu. Kila senti mliompa alitunza kwa uaminifu. Kulikuwa kuna bajeti kubwa sana. Nashukuru Mungu hatukumaliza na deni lolote. Hatukumaliza na deni lolote. Sasa hawa watatu pia nimewabakisha kwa kusudi. Tulipomaliza ile tukio letu la kumshukuru Mungu, of course shetani hapendi mambo mazuri kutokea mbele yetu. Ni Mungu pekee yake anasema nawawazia mawazo yaliyo mema. Shetani hajawahi kutuwazia hata siku. Ni kweli tulipumzika na mama ndani ya siku kadhaa, Ijumaa mosi, Jumapili na Jumatatu. Tukatoka Jumanne tulipokuwa tumepumzika, nikawasha gari langu ambalo Mungu amenipa, nikaweka maji, nikakagua vinavyotakiwa kukaguliwa, nikawapeleka watoto chuo cha Biblia kule Kibaha. Wale watoto walioenda kule wako wapi wa kanisa hili? Niliwasha gari asubuhi sana Jumanne, wapunge mkono, akiwemo Glory na wengine na wengine, walikuwa kama kadhaa. Kulikuwa kuna kongamano pale zuri. Nikarudi nikamchukua mama, nikarudi nyumbani, nikapaki gari ili angalau lipumzike majira ya saa 5 ya saa 5. Mke wangu akaniambia kuna kitu changu nimesahau mahali tulipokuwepo, naomba nikachukue. So nikaona sio jambo la busara bibi harusi atembee peke yake. Nikawasha tena gari ili kwenda kuchukua hicho kitu chake ambacho kilikuwepo mahali hapo fulani. Sasa shetani kwa sababu hakufurahia na ile jambo la shukrani, tulipofika hapo kwa Magufuli pale, gari la mchungaji likapata shoti. Mimi nikiwa naendesha tena kwa polepole, mke wangu akiwa kushoto kwangu, lile gari likawaka moto. Ninasema nasikia mchungaji amepata ajali. Ni kweli gari lilipata ajali, si ya kugonga wala kugongwa, la kuungua moto. Moto. Kwa hiyo injini hivyo ikaungua huko, kitu kule mbele pakaungua. Sasa Mungu alivyo wa ajabu, lile gari liliungulia hapo kwa Magufuli hapo, na pembezoni kulikuwepo na fire. Kwa hiyo kilichofanya lile gari likaokolewa, hata tairi hazikuguswa, ziwe za mbele ziwe za nyuma. Mungu aliwaandaa watu wa fire, wakawasha gari, wakaja wakazima lile gari dogo lile. Wakati tunahubiri kwa Benadina, nilishuhudia pale kwa Babati ile gari TZE likiungua na kuteketea, na mimi nikae pembeni tu. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ametulinda, ametuponya. Tungalikuwa barabarani tunaendesha, Na ilikuwa ni issue tu ya kwenye shoti ya umeme, wala tuwezi kumlaumu mtu, ila shetani anaweza akatumia chochote kile kuharibu furaha ya mtu. Kwa hiyo gari likaungua Jumanne hiyo. Hao walikuwa mashuhuda, ndio maana nimewabakisha hao. Ilibidi tufanye juu chini tulikokote, aliko hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nitakuongezea na mzee Swai utakuwa wanne hapo, ili muhakikishe inakuwaje juu ya gari la mchungaji afu mwangalizi wenu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa tunasimama kusema Yesu asante kwa kututendea muujiza, kutuponya. Tusichukulie kwamba ni jambo la kawaida sana. Light ningekuwa nimefunga vioo wakati naendesha, ni lazima lile gari lingejiofu, alafu tungashindwa kutoka huko ndani. Sasa kwa sababu nilikuwa mimi mara nyingi natembea nimefungua tu vioo vyangu, upepo naingia. Sasa mama penda isi kidogo, nikasema tusikwazane, ngoja tumie upepo wa Mungu. Hicho ndicho kilichonisaidia na Mungu wa mbinguni ametuponya. Na wakati huu tunapata hiyo ajali, ndio tulikuwa tuko na tiketi ya kwenda Ngorongoro, ambayo hiyo safari nishaiandaa toka mwezi wa 6 nikiwa Arusha pale kwenye kongamano la Roho Mtakatifu. Tukamwambia shetani, pamoja na yote sisi tunaenda kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hilo limenisimamisha hapa niseme asante na ninashukuru. Aliyekuwa wa kwanza nafikiri kufika nani? Anyoshe mkono katikati yenu watatu. Anaoshuhudia kwa dakika moja afu tutoe sadaka. Praise team mnakuja nyimbo mbili, Caroline na mtu wa pili.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunamtukuza sana Mungu. Hata Mungu, neno linasema kwamba shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwanza kupigiwa simu na mchungaji. Bahati nzuri nilikuwa eneo la Mbezi. Kwa hiyo nilifika pale na kukuta fire tayari wamelizima. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzangu nilihakikisha lile gari nalivuta kwa kutumia gari yangu na kulitoa eneo la tukio. Ashukuriwe Mungu, mchungaji na mke wake walikuwa salama kama ambavyo mnawaona. Jina la Yesu litukuzwe. Amen.
Basi hebu tusimame. Sadaka yangu napaswa kutoa hapa, lakini inaenda kwa baba askofu. Kwa hiyo nisaidie na uzuri, tarehe tatu wachungaji wote tutakuwepo pale Kijitonyama kwa baba askofu ili kumshukuru Mungu pamoja. Naomba tusimame, naomba nisindikize. Twende watoto wangu. Praise team, karibu.
Zawadi hii, zawadi gani mimi
Karibuni kanisa. Kama mnahisi mchungaji wenu ametendea jema, karibuni. Karibuni.
Baba, pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, baraka zako, uzijaze baraka zako pia
Wazee wa kanisa karibuni madhabahuni mkatoe sadaka. Kanisa tusimame. Kila mwanafamilia wa dada asimame. Kila mmoja asimame, alafu mchungaji Daima utamshukuru Mungu kwa kutuponya, utamshukuru Mungu kwa matoleo haya. Amen. Lakini pia tunamshukuru Mungu. Mungu akitupa neema tarehe 3 tunapoenda kumshukuru Mungu, Mzee Swai alikuwa mwenyekiti wangu mzuri wa utafutaji wa gari la section ya Mbezi. Jana limesajiliwa tayari. Tunamtukuza Mungu sana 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 sana. Kwa hiyo tunamuomba Baba Askofu hiyo tarehe aliwekee mkono.
Baba, tuko hapa mwaminifu, tumerudi kusema asante Bwana. Tunaposikia shuhuda kwa yale uliyotenda Bwana ndani ya vilindi vya Asante kwa matendo makuu uliotutendea familia ya Galilaya. Hakika Bwana, tunasema kama si wewe kuwa pamoja nasi tusingelivuka. Mwaminifu, ni wewe Bwana uliyetuvusha, ni wewe Bwana uliyetengeneza njia, ni wewe Bwana uliyetutetea, ni wewe Bwana uliyesimama nasi, tunakushukuru. Asante mwaminifu, kwa maana uliyoyatenda ni makuu mno. Tunakushukuru Baba, tunasema asante, tukikushangilia, tunakupigia makofi, maana umetutendea Galilaya, katika jina la Yesu, amen.
Testing.
Amina, nawapenda. Mungu awabariki. Muda si mrefu nitaondoka, niwatakie ibada njema na Krismasi mpya. Mungu na Krismasi njema. Mungu awabariki sana.